Oktoba 23, karibu sana kunako tetesi za soka kote ulimwenguni. Lakini awali ya yote tuanzie hapa nyumbani Tanzania kunako medani za kitaifa, nami ni Kevin Nova Tenekolika Dimbani. Karibu sana uweze kuyafahamu yale yote ambayo yameweza kujiri kunako michezo hapa nyumbani, na baadaye pia tutachumpa ama kupaa kuna anga la kimataifa kupitia hapa Dream Online TV, lakini pia Dream Sports. Kama ilivyo ada, huwa tunakufahamisha yaliyojiri kimichezo na mengine mbalimbali. Kumbukwe pia hii leo kuna mchezo mkali sana kati ya wekundu wa Msimbazi Simba wanawakaribisha wana lambalamba na waoka maandazi kutokea Dar es Salaam. Nazungumzia Azam, ni mchezo wa kuchezwa saa 11 za jioni dhidi ya Azam kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu pia umekuwa na mvuto mkubwa sana kwa mashabiki, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo timu zote mbili zimeonekana namna ambavyo zimejiandaa, lakini pia maandalizi ya pande zote mbili ikiwa ni pamoja na makocha kuzungumza huku na kule, lakini pia upande wa pili wa Azam ukiwa amebadilisha kocha na kocha huyu anaingia kunako mchezo huu akiwa ndo mchezo wake mkubwa wa kwanza kama majaribio pia kuweza kuona mbinu zake, lakini namna atakavyoamua kuweza kukitumia kikosi chake cha wanalambalamba wa Azam. Ikumbukwe Simba mchezo wa mwisho anakutana na Azam ulikuwa ni mchezo wa ngao ya jamii ambako pia waliweza kuwafunga goli 4-2, lakini leo ndo leo, hakuna asemaye kesho na atakayesema basi ujue huyo naye ni mwongo. Leo dimba la Taifa jijini Dar es Salaam saa 11 kinawaka moto na tutashuhudia soka kabambe ya pande zote mbili kati ya Azam pamoja na Simba ambao wote kwa pamoja wanakutana wakiwa wanafahamu fika rekodi zao kwa pamoja. Kumbuka Azam wamecheza michezo mitatu kabla ya mchezo huu wa leo na wameshinda yote na pointi 9. Simba wamecheza michezo 4 na wameshinda yote na pointi 12. Azam wanaingia katika mchezo wao wa 4 hii leo dhidi ya Simba na Simba wanaingia katika mchezo wao wa leo ikiwa ni wa 5. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mmoja wenye rekodi ya tofauti kweli kweli. Lakini kwingineko kunako medani za hapa nyumbani kunako soka, matetesi za soka leo Oktoba 23 ni kuhusiana na mchezo wa Young Africans walikuwa wacheza na Mbao, ambako Yanga imeweza kushinda mechi yake ya pili mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, ambako bao la mshambuliaji Sane Kobi litosha kuipa Young Africans ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbao Football Club katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Ushindi huo unaiweka Yanga katika nafasi nzuri kabla ya mchezo wake wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids nchini Misri unafanyika Jumapili ijayo kwenye uwanja huo huo wa CCM Kirumba. Nahodha wa Young Africans Papi Kabamba Shishi amesema wanataka mashabiki wa Young Africans wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo ujao dhidi ya Pyramids, wakiahidi kwamba wanafanya vizuri zaidi, tukitengeneza nafasi nyingi na kuitumia moja kufunga katika mchezo huu, lakini naamini katika mchezo ujao tutakuwa vizuri kupata matokeo hayo. Mashabiki wajitokeze, haya alisema Papi Kabamba Shishi. Katika mchezo huo timu hizo zilitandaza kandanda safi, lakini washambuliaji walikosa umakini katika umaliziaji. Ikawa alifunga bao hilo dakika 55 kutokana na shuti la Mapinduzi Balama, yani Balama Mapinduzi, kuwabatiza mabeki wa Mbao Football Club na kumkuta mfungaji huyo na kukwamisha shangwe ama kuamsha shangwe ya mashabiki waliokuwa wamejitokeza kwa wingi katika uwanja huo. Kiungo Young Africans Shishimbi hakuonyesha makeke sana kutokana na mpira wake ulikuwa na faida zaidi ya kwani pasi nyingi alishindwa kuzitumia sawa sawa. Mbao walicheza kwa utulivu mkubwa, alipata bao kupitia kwa Said Hamis, lakini mwamuzi wa pembeni Said Hussein alionyesha kibendera akiashiria kuwa mfungaji alikuwa tayari ameshakwisha kuotea dakika 32. Young Africans ilifanya shambulizi la kupata bao kupitia kwa David Jumba Ndama Mulinga, lakini naye alijikuta kibendera cha mwamuzi pembeni Athman Rajab kimenyooshwa kuashiria kuotea ama kuwa eneo tayari ameshajenga kibanda. Lakini pia wachezaji ambao Yusuf Athman na Said Hamis wameonyeshwa kadi za njano kucheza rafu ama kumchezea rafu Balama Mapinduzi Ali Ali wa Young Africans. Ulikuwa ni mchezo uliochezwa kule Mwanza ukishuhudia kila kitu ambacho kimekwenda sawia. Lakini pia kwingineko kunako tetesi za soka leo Oktoba 23 ni kuhusiana na upande wa mrithi wa Erasto Edward Nyoni, beki mkongwe wa Simba Taifa Stars Erasto Edward Nyoni amemtaja Bakari Mwamnyeto kama mrithi wake endapo ataamua kustaafu kucheza soka katika timu ya taifa ya Tanzania. Akizungumza na Dream Online TV, Nyoni amesema mchezaji huyo licha ya kuwa na umri mdogo Anaweza kupambana na kufuata kila ambacho alikuwa anaelezwa katika mechi zao mbili walizocheza pamoja, ila ni mchezaji mzuri, nimeliona hilo katika mechi tulizocheza wote. Nimpongeza kwa nani, amepambana sana na namuombea tu asibweteke, na yeye ndiyo atakuja kusaidia Stars. Hayo alisema Erasto Edward Nyoni. Nyoni aliongeza kuwa kusema kuwa ni jukumu letu kuwasaidia vijana kama hawa ili waweze kuwa tegemeo kunako timu za taifa akiwemo Stars kama ambavyo sisi tumekuwa. Nimemwambia kwamba atulie, acheze kama ambavyo anacheza akiwa na timu yake. Ukweli alitulia mpaka tunamaliza mechi yetu. Kwa upande wa Mwamnyeto, yeye amemshukuru na kucheza vizuri mechi zake baada ya kuaminiwa na yeye alifanya vizuri, kujituma na kusikiliza maelekezo ya mwalimu ama kocha. Pressure ilikuwepo kwa sababu ilikuwa mechi yangu ya kubwa, na nashukuru niliweza kuikabili pressure hiyo na kuwasikiliza watu walionizidi uwanjani. Baada ya hapo ni najiona nipo huru uwanjani. Haya alisema Mwamnyeto ambaye anakipiga kunako klabu ya Coastal Union, lakini pia ni mzao wa Kitanzania ambaye pia alikuwa anakipiga kunako timu ya taifa ya Tanzania baada ya kuitwa na mwalimu Etienne Ndayiragije ambaye huenda hivi karibuni pia akakabidhiwa mikoba hiyo rasmi kuweza kuhakikisha kwamba anakinoa kikosi hicho ipasavyo. Lakini pia moja kwa moja tukimaliza hapa nyumbani na sasa tupae kunako medani za kimataifa ambako kuna taarifa nyingi kwelikweli ikiwemo UEFA hii leo, kwa maana kwamba michezo itakayochezwa hii leo kwenye UEFA Champions League ambako Liverpool watakuwa na mchezo wakiwafuata Genk, na nitakujuza taarifa hiyo kwa umakini zaidi kuhusiana na kile ambacho ungetamani kukifahamu kuhusiana na mchezo huo. Lakini pia nikujuze kuhusiana na matokeo ya hiyo jana ya Champions League, kwa maana kwamba UEFA Champions League mpaka full time ilikuwaje? Naanza na Shakhtar Donetsk dhidi ya Dynamo Zagreb ambako ilikuwa ni 2-2. Atletico de Madrid walikuwa wakiwaalika Leverkusen ambako waliwapiga goli 1-0. Club Braga dhidi ya Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain akamchabanga Club Braga goli 5-0. Galatasaray dhidi ya Real de Madrid. Madrid mpaka inamalizika, mchezo unamalizika dakika 90, Madrid anaongoza goli 1-0. Lakini pia Olympiacos dhidi ya Bayern Munich. Bayern Munich anashinda goli 3-2. Lakini pia Tottenham Hotspur dhidi ya Crvena Zvezda ambako Tottenham Hotspur anapata ushindi wa kishindo wa goli 5-0. Manchester City dhidi ya Atalanta. Tunashuhudia Manchester City akipata ushindi mnono zaidi kwenye UEFA Champions League wa goli 5-1. Lakini pia Juventus dhidi ya Lokomotiv Moscow ambako Juventus anashinda goli 2-1 dhidi ya Lokomotiv, ambako ni mchezo uliokuwa ukishuhudiwa, ambako mechi zote ambazo tukutane, lakini pia michezo hiyo ikiwa tumeshuhudia na kuweza kuletea kuhusiana na matokeo hayo. Lakini moja kati ya kile ambacho ni kingine, tukutane leo sasa kunako mchezo wa Liverpool dhidi ya Genk ambako ni mchezo wa kuvutia zaidi kama utakuwa ukitazamwa kwa kina, ambako mchezo huo pia utakuwa ukishuhudiwa na maelfu ya Watanzania ambao watakuwa wakitamani kumuona pia Bwana Ali Samatta, kipi ambacho atakifanya kuelekea kunako suala hilo. Lakini pia kingine ni wachezaji wa tennis wanaongoza kwa malipo duniani. Federer anaongoza akiwa na dola za Kimarekani 93.4 milioni. Novak Djokovic anaongoza, anafuata nafasi ya pili akiwa na dola za Kimarekani 50.6 milioni. Kei Nishikori nafasi ya tatu, anashikilia nafasi ya tatu akiwa na dola za Kimarekani 37.3 milioni. Nadal anashikilia nafasi ya nne akiwa na 35 milioni ya dola. Serena Williams nafasi ya tano, dola za Kimarekani 29.2 milioni. Naomi Osaka nafasi ya sita, anashikilia nafasi hiyo akiwa na dola za Kimarekani 24.3 milioni. Alexandra Zverev yeye mwenye nafasi ya kumi ya nafasi ya nane akiwa na 11.8 milioni. Simona Halep na nafasi ya mwisho kwa kombe ya 10 akiwa na 10.2 milioni. Lakini pia wachezaji wa Kiafrika wanaowania tuzo ya Ballon d'Or waliotajwa ni Riyad Mahrez, Sadio Mane, Kalidou Koulibaly, Pierre-Emerick Aubameyang kutokea Arsenal, lakini pia Mohamed Salah kutokea Liverpool. Hao ndo waliotajwa wachezaji wa Kiafrika wanaowania kwenye Ballon d'Or. Nadhani yupo atakayevunja rekodi ya George Weah kwenye listi hii. Kama yupo basi Unao nafasi ama uwanja mpana zaidi wa kuweza kocha maoni yako nami nitayasoma. Lakini tutamatishe taarifa yetu ya mwisho kuhusiana na mchezo wa leo, Genk dhidi ya Liverpool, ambako Samatta anamvaa Van Dijk, aliyekuwa beki bora wa dunia kabla ya kuja kwa Maguire pale Manchester United. Samatta kukutana na miongoni mwa mabeki bora katika mchezo uliopita, aliongoza KRC Genk kupata suluhu wakiwa nyumbani Ubelgiji mbele ya Constantino Manolas, Kalidou Koulibaly wa Napoli. Lakini pia nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta anarejea kuiongoza klabu ya KRC Genk katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Liverpool yenye beki bora duniani kwa sasa Van Dijk. Samatta anategemewa katika idara ya ushambuliaji ya KRC Genk, atakuwa na kibarua kizito mbele ya beki huyo ambaye amekuwa nguzo ya Liverpool kwenye safu yao ya ulinzi akishirikiana na Joel Matip. Awamu hii itakuwa ni ya pili kwa Samatta kukutana na miongoni mwa mabeki bora. Katika mchezo uliopita aliongoza Genk kupata suluhu wakiwa nyumbani Ubelgiji mbele ya Constantino Manolas na Kalidou Koulibaly wa Napoli. Licha ya ubora wa Liverpool wakiwa na Van Dijk, rekodi zao zinaonyesha timu ambazo inaifungika katika mchezo miwili ambao wamecheza katika hatua ya makundi ya kwanza dhidi ya Napoli waliruhusu mabao mawili, na wa pili dhidi ya Strasbourg ambao waliruhusu mabao matatu. Hiyo inatoa picha kama Samatta atatengeneza nafasi ya kutosha kwenye mchezo huo, anaweza kuiadhibu Liverpool kutokana na kasi ya ufungaji alionayo katika michezo 10 msimu huu ya mashindano mbalimbali. Amefungia KRC Genk mabao matano. Akizungumzia mchezo huo kwa uchache, Samatta amesema matokeo mabaya ya mchezo uliopita kati ya ligi kuu ya Ubelgiji yamekuwa sehemu yao ya kufanya zaidi kwenye maandalizi yao mchezo wa dhidi ya Liverpool, ambako wapinzani wetu ni imara. Tumejiandaa kushindana nao ili kuweka hai matumaini yetu. Nipo tayari kukabiliana na yeyote ya mbele yangu. Siku zote nimekuwa nikiamini uwezo wangu na kufunga, siwezi kumhofia yeyote wala kutia shaka kwenye hilo. Haya alisema Mbwana Ali Samatta. Samatta anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza ukanda wa Afrika Mashariki kucheza na kufunga bao kwenye mchezo wake wa kwanza ligi ya mabingwa barani Ulaya. Alifunga hivyo Septemba 17 katika mchezo ambao KRC Genk walipoteza kwa mabao 6-2. Katika mchezo huo wa leo ambao Liverpool watamkosa Mohamed Salah anayeuguza majeraha ya enka ambayo ilimfanya akose pia mchezo uliopita dhidi ya Manchester United kunako uwanja mkongwe Old Trafford, ambako pia tulishuhudia soka safi ambalo lilichezwa na kutoa sare ya 1-1, goli la awali kifungwa na Rashford, lakini baadaye pia Adam Lallana ki balance uzani. Kila laheri Mbwana Ali Samatta, kila laheri Genk. Katika mchezo huu pia tutaweza kushuhudia rekodi nyingine ikiwekwa na mchezaji wa Kitanzania, lakini pia mchezo huu ambao utakuwa ni wa kihistoria kwa pande zote mbili. Niseme kila laheri timu zote hizi mbili katika kuhakikisha kwamba kila kitu huenda kikaenda sawa bin sawil. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha wakati mwingine tena kunako tetesi za soka kupitia hapa Dream Online TV, lakini pia Dream TV Sports, ambako nimekuwa nikikuletea moja kwa moja kila siku kwa ambavyo inakuwa inajiri. Leo ni UEFA Champions League. Una nafasi kubwa sana ya kuweza kuchangia maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa Liverpool dhidi ya Genk, ukatabiri, lakini pia ukamtabiria Mbwana Ali Samatta, unadhani atapata upenyo wa kuweza kufunga kunako mchezo huu na kuweza kuibuka shujaa wa Kiafrika na wana Afrika Mashariki, lakini pia Mtanzania kwanza kucheza UEFA. Kwa maana hiyo tutashuhudia pia soka safi zaidi. Kila laheri, lakini pia nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu mbali mbali.